Nikaona mbona kama taulo langu silioni.
Silioni.
Sija kuona naona limetupwa kumbe. Sasa nani kalitupa? Kwa hiyo nikagundua kumbe hao jamaa.
Wakati wanazungumza parapanga naona
Kumbe jamaa yale mazungumzo yao kumbe kweli ni. Kwa hiyo nikamfuata refa. Nikamwambia refa, vipi? Mbona taulo langu vipi? Mbona amelitupa? Refa akamuita jamaa aliyetupa ile taulo akampa kadi. Akamwambia nenda kalichukue. Kwa mimi nikalichukua tena nikajua, kumbe hao wanaogopa taulo.
Washaingia saikolojia basi na wewe.
Sasa ndio na mimi sasa ndio nikaanza pale. Kile ikipigwa mimi kwenye taulo. Pap, nimejifuta, nimejifuta. Sasa nikawa sasa nalianika vizuri. Kile kile. Umeona mpaka ile mechi nadhani tumeenda mpaka kwenye penalty tukawa tumeenda.
Okay.
Penalty yani penalty 5-5 zile.
Na ameshinda. Ndio.
Wale walikosa penalty 3 mfululizo.
Kwa sababu ya psychology tu ya haiko sawa.
Sasa tulipoenda kwenye penalty ndo akawaambia jamani, umeona ile taulo kaweka upande wa kulia, nyinyi pigeni kushoto.
Kumbe na wewe unajua kusema itakufa.
Na mimi nikawa nawaangalia tu, nawaambia pigeni kushoto. Sasa jamaa kaweka mpira anaangalia upande ule wa taulo.
Ndio sehemu yako naye kumbe.
Unaona, na mimi ndo najifanya na mimi naegamia upande wa taulo. Sasa atapiga kule, najua atapiga kule. Wapi? Nipiga cheza huku mara ninayo.
Umeenda kucheza
Umeona eh? Sasa ikawa ni penalty ya 3. Jamaa akawa anashindwa apige wapi. Unaona? Jamaa akataka sasa mashine.
Piga mashine. Kwenda kuletea mimi hapa.
Anataka sasa auwe sasa. Ile kubwa mimi nikaigusa tu kidogo pap.
Then
Basi ikawa sasa sisi ndo tumechukua kikombe sasa hapo sasa. Ikawa sasa mechi zote mimi nikicheza. Unaona?
watu wa ya taulo.
Yaani ni taulo. Mpaka wakawa wanaita magic towel. Unaona? Yaani taulo ya maajabu.